Swazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida.
Mimi nashukuru umekuja hadi kwangu. Nimefurahi sana. Unajua ni mwanamke mzuri sana. Na lengo langu mimi ni kukuoa wewe. Lakini kila ninapokaa na wewe mimi huwa napata hisia. Ndio maana nimekuita leo uje kwangu ili nionje tunda lako.
Au sio makubaliano yetu. Makubaliano yetu kwamba nikija hapa tunaongea tu mambo yetu mengine basi, lakini sio hiyo.
Sawa, lakini haya nayo ni moja mambo yetu. Yapo katika mipango yetu ujue haya.
Mimi naogopa mwenzangu.
Sasa unaogopa nini?
Sijawahi.
Hujawahi nini Halima?
Si ulisema mpaka unioe kwanza?
Haina shida. Mimi nitakuoa tu na ndio lengo langu kubwa. Na ndio lengo langu kubwa mimi kukuoa.
So kwanza uliniita hapa tuje kuongea tu tupange mambo yetu. Sasa mambo mengine yanatokea wapi?
Ni kweli, lakini ili nalo ni moja mambo yetu kuyapanga ili kuweka mambo sawa. Si unajua?
Mimi sijawahi mwenzangu.
Halima. Najua hujawahi na lazima utawahi kwangu tu, si ndio mtoto? Sogea basi.
Tufanye siku nyingine basi, sio leo.
Lini sasa Halima?
Siku nyingine, siku yote nitakuja.
Hii ndo nafasi tumeipata, tusiichezee. Unajua nafasi kama hizi ni adimu. Lakini unajua mimi mwanaume, sasa tukae mpaka hiyo siku ifike, nipe basi hata kidogo na mimi.
Siku nyingine, sio leo.
Wewe unaogopa nini?
Sijawahi.
Mimi najua hujawahi kufanya, sawa? Ila mimi sifanyi ile taratibu mdogo mdogo, yani kidogo kidogo. Hata utaumia, sawa?
Siku nyingine basi.
Nitaka tu kidoncho.
Tutafanya siku nyingine, sio leo, si nitakuja.
Yaani kidoncho. Basi. Ni basi hata uumii.
Siku nyingine. Mimi naogopa mwenzangu.
Unaogopa nini?
Tutakuja siku nyingine.
Au unipendi? Kwani shida iko wapi Halima? Hiki mbona kitu tu yani dakika mbili tu, dakika mbili tushamaliza tunaondoka.
Mpaka unioe kwanza, ulinikubalia mwenyewe na ukanihakikishia. Sasa mbona unavunja ile ahadi yako?
Mimi nakuoa, kukuoa mimi nitakuoa, sawa? Mimi nitakuoa. Lakini mimi nataka tu kidogo tu, yani kidogo tu kidogo. Basi.
Siku nyingine. Kwa leo hapana.
Swahilini, Swazi, Swahilini, Swazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu.
Mwenyekiti, naomba unisaidie. Leo na siku ya tatu sijamuona mdogo wangu. Nimeenda kutoa taarifa kituo cha polisi, mpaka leo majibu sipati. Mwenyekiti, nakuomba.
Yaani wewe ndugu yako tangia apotee mpaka sasa hivi ana siku ngapi?
Yaani ninavyokuambia ni siku ya tatu sijamuona na hakuna ndugu mwingine nilobaki naye zaidi yake.
Na taarifa polisi umepeleka lini?
Siku ile ile ya jioni alipopotea tu nikaenda kutafuta. Yaani hapo unavyoniona miguu pao nimetoka kumtafuta mdogo wangu.
Basi usijali kama taarifa umeipeleka kwenye jeshi la polisi, usijali. Mimi kama mwenyekiti wa mtaa huu nitashughulikia hili jambo na mambo yatakaa sawa. Nitaitisha kikao, nitaita na ulinzi shirikishi, nijue ndugu yako tunampata vipi. Si umesikia? Kulia sio suluhisho la kupata ndugu yako, sawa?
Sawa mwenyekiti, nakuomba, nipo chini ya miguu yako, naomba unisaidie.
Usijali, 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 mambo yote yatakuwa sawa. Tuna ndugu yako atarudi na maisha yataendelea, sawa? Basi ngoja niende nikafanye utaratibu huko ili nijue kwamba kikao nitakiitisha leo au kesho, ili ndugu yako apatikane kwa haraka, sawa?
Sawa mwenyekiti, nakuelewa.
Dada,
Msinisogelee.
dada, shida nini? Mbona unataka kujinyonga? Unataka kujinyonga, tatizo nini dada? Ni shida kitu gani? Kitu gani kinakuchanganya sasa dada?
Oya, sikia kwanza wewe. Huyu anaweza akajinyongaje hapo kisumba kidogo hicho?
Ngoja kwanza tumuulize dada, au shida mapenzi na kuchanganya dadangu? Alafu kitu kingine, usiangalie kistuli, angalia yule ni mtoto eh? Usiangalie kistuli, yule pale ni mtoto mdogo, angalia na umbali wa kistuli chenyewe na jinsi alivyo.
Sasa angechukua hata kamba viatu, sasa kamba gani ujinyongea hii?
Ile kamba kwake ni ngumu. Cheza na kitanzi, cheza na kitanzi baba, unajua kabisa. Dada, tatizo nini? Shida kitu gani kinachokufanya mpaka unataka kujinyonga?
Nataka chakula.
Chakula gani?
Chipsi, kuku na mayai.
Du.
Kwetu mtihani. Dada, sisi hapa sisi tukipikaga sana ugali, tembele, kachumbari na dagaa dagaa.
Huyu sasa anataka kutukomoa huyu. Yote uliyataka wewe haya.
Sio kwa mimi, huyu hapa ni mtoto na nawe Dula uliyataka wewe Dula.
Sasa mtoto gani anataka kutukomoa sisi angalia.
Dula wewe kwa nini ulileta unga? Ulileta vipi unga? Sisi tumemika songa ugali Dula.
Mimi
Eh?
Kaleteni chipsi, kuku na mayai ndo nitashuka.
Unajua ukijinyongea hapa ndani sisi unatuletea matatizo.
ndio.
Ukicheki geto lenyewe hapa lina vishungi kibao.
Wana vingi tu.
Kibao. Kwa sasa dada, unabidi siku nyingine utoke ujiongeze nao ukajinyongee nje. Kwenye nyuma mwembe pale unajinyongea, unafunga kambako unajinyonga unakufa vizuri. Sisi hapa hatupo hatusi. Sasa sikiliza sasa. Hapo sasa sisi tunataka kukuletea viazi, si ndio? Chips kila kitu.
Au vipi?
Tupe sana naye huyu mtoto. Kwa tunakuletea kila kitu vizuri kabisa, tunameza kila kitu. Kwa hiyo sasa tunafanya ile mchongo wetu wa kupata hela, si ndio?
Mijuse kapa kachongo.
Dula, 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 umesababisha Dula mwenyewe kuleta unga. Kasonga ugali tukachukua chipsi na mayai. Dula.